Baadhi ya viongozi wa dini kutoka Embu wameendelea na pingamizi kuhusu mswada wa kudhibiti mashirika ya kidini ulioandaliwa na Seneta wa Tana River Danson Mungatana, wanaotaja mswada huo kuwa unaokiuka uhuru wa kuabudu jinsi ilivyo kwenye katiba. Chini ya mwamvuli wa makanisa ya Kipentekosti, viongozi hao wanasema iwapo utaidhinishwa, basi utahujumu uhuru wa kuabudu.
Kanisa nasema hivi, yanastahili yapewe uhuru wa kuhubiri, na huu uhuru ulikuwa kutoka wakati wa Kenyatta na uko katika constitution yetu, hakunjawahi kuwa na shida. Wakati wa President Kibaki hakunjawahi kuwa na shida. Wakati wa Moi hakunjawahi kuwa na shida. Why now? Kwa nini wakati huu ndio unaweza mbio zinaletwa?
Ukienda katika kila profession, katika kila career, ikiwa mtu ni daktari, daktari moja akikosea, si wote wamekosea. Ukienda upande wa matatu, matatu moja ikifanya accident iwe ni ya sacco fulani, haisemekani hizo zingine siadhibiwe. Tukienda upande wowote wa career, iwe profession ni ya walimu, mahali popote kukosewa, mtu huyo he is dealt with individually at his personal level. Why now?
The secular law and the sacred law. The sacred law is from God. The secular law is made by man. And the two laws must work together for the good of the people. So we are saying the law in the Constitution and the law of the Bible must be in harmony.
Bunge la Kiambu limesitisha shughuli zake kwa muda wa wiki 2 ili kumwomboleza ama